Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi na timu kubwa, timu ina uwezo, tuliwaheshimu wapinzani wetu Simba, lakini matokeo tuliyopata pia tunashukuru, ni timu ambayo imetuzidi uwezo.
Licha ya kupoteza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuadhibu goli 4, mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa wakikupongeza kwa kazi nzuri ambayo ulikuwa unaifanya. Kwa upande wako unalizungumziaje hili na kwa wachezaji wenzako hasa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Mashabiki wameona kitu ambacho nimeonesha. Alafu mimi sio mchezaji ambaye ndo naanza, mimi ni experience player, nimecheza sana ligi kuu kipindi cha nyuma, nimecheza Mbeya City, nimecheza JKT Tanzania. Kwa hiyo mimi ni experience. Kwa ndugu zangu wajitolee, waoneshe hii ndio fursa. Unapocheza na timu kama Simba, unaweza kuonesha, unaweza kupata timu kwa kupitia hii mechi na Simba. Wajitolee tu vijana wenzangu.
Wewe ni kiungo mshambuliaji, Simba imesajili wachezaji wapya kina Omar Jobe, wakina Freddy Kouablan. Pengine komenti yako ipi ni ipi hasa? Unaonaje matarajio ya wana Simba pengine unaona yametimia?
Wale ni professional player. Professional player lazima umheshimu. Ni wachezaji wazuri. Usajili wa Simba uliofanya dirisha dogo, mimi na imani utawasaidia kwenye mechi hizo zilizobaki, watafanya vizuri.
Komenti yako hasa kwa mashabiki wenu?
Watupe moyo, wazidi kutupambania. Sisi kama wachezaji tunajitolea, wenyewe wanaona. Mwenyezi Mungu tu ndo kila kitu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu kaweza kuniamini, nimeingia akanipa maelekezo, nimefanya anavyotaka. Mchezo ulikuwa mzuri, na nilikuwa na morali ya hali ya juu kwamba na uhakika kwamba nikiingia kwa maelekezo mwalimu alionipa lazima nitafunga.
Mechi yako ya pili unafunga ukiwa na klabu ya Simba. Pengine utuelezee pacha yako wewe na Juma Ladack Chasambi unazungumziaje kama vile mnafiti kucheza pamoja?
Ya, wewe mwenyewe si umeona hapo. Tuna uwezo tunao, kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wafurahie na bado. Kwa hiyo bado mengi sana tutafanya mambo makubwa sana, kwa hiyo watu waamini tu na kutupa moyo.
KARABAKA, umesajiliwa katika dirisha dogo ambapo kiwango chako wana Simba wameanza kukiona kupitia Mapinduzi. Sasa hivi tumeshatoka huko, tunarejea muda si mrefu katika NBC. Usajili umefanyika kweli kweli, mwalimu bado anatafuta wachezaji ambao yeye anaamini kwa first 11 yake itamfaa kurudisha matarajio na kurudisha makombe kwa upande wa Simba. Sofa kwa kiwango chako bado nafasi ni ngumu ama ushawishi kwa mwalimu unazidi kusogea siku hadi siku?
Mimi naona ushawishi tu kwa mwalimu ni juhudi, ni kumuonyesha mazoezini, kwa hiyo anakupa nafasi. Kwa hiyo hivyo vingine siwezi kujua kwa upande mwingine. Kwa hiyo mimi namshawishi mwalimu mazoezini, namuonyesha kwamba nataka na nataka kufanya jambo. Kwa maana ananipa nafasi na akinipa nafasi natekeleza vile anavyotaka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.